Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Akapigwa akamwacha kwa muda. Yesu amekuja kumpigia pale kwenye kaburi siku tatu, lakini kukuta kwenye mikate kwenye nini, alikuwa anamwacha kwa muda, maanake alikuwa anamjaribu, akishindwa anavumilia, anajipanga tena upya. Na ndivyo ilivyokuwa hata kwenye kazi aliyofanya Musa kuwaokoa wana wa Israeli. Kila akiwa na jambo jingine akilifanya, shetani anabuni mbinu zake. Kwa tafasiri hiyo ni kwamba tulioko kwenye utumishi wa umma tunaomjua Kristo tuna changamoto nyingi kuliko walioko kwenye utumishi wa umma wasiomjua Kristo. Na kwa sababu ya mfumo wa dunia kuwa imekamatwa na shetani na ana utawala wake katika dunia hii, kazi ya Mkristo ni kusimamisha ufalme wa Mungu katikati ya ufalme wa shetani. Ndio maana maneno yanasema ibidi apatikane mtu mwenye nguvu atakakwenda kumfunga mtu alafu apate kuchukua vile vilivyo. Kwa na mimi nimeamua kukata rufaa kwa Kristo anipe nguvu nipate kumfunga shetani anayewafanya watoto wa Kitanzania wanaoishi Dar es Salaam kuwa ndio wasagaji na mashoga, niweze kuwakomboa na kuwaleta katika nyumba ya Bwana wapate kuona wokovu wa Mungu. Nimekuja kukata rufaa kwa Mungu anipe nguvu nipate kuwakomboa watoto wanaoathirika na madawa ya kulevya ambao Mungu aliwaumba wamwabudu yeye, shetani amewateka. Ninahitaji nguvu nikawakomboe, niwalete kwenye ufalme wa Mungu. Ninakata rufaa kwenu wana wa Mungu na mbele ya kanisa, Mungu anipe nguvu ya kuhakikisha kwamba kila mtu anatenda haki katika mkoa wa Dar es Salaam. Hata leo hii rais akisema hebu ni wahoji wakuu wa mikoa, nani anataka kukaa Dar es Salaam? Hata marafiki zangu utashangaa, kumbe wanaililia nafasi ya wapi? Sasa ni mkono wa Mungu. Na mimi nimesema ninaweza kuonekana machoni pa Rais Magufuli nafanya vizuri, naweza kujipendekeza kwa makamu wa rais, naweza kujipendekeza kwa waziri mkuu, naweza kujipendekeza kwenu nyinyi wananchi mkanipenda, lakini kama sijafanya kusudi la Mungu, kazi yangu yote ni bure. Kazi yangu yote ni bure. Mimi nataabika kwa sababu hali huko mtaani ni mbaya. Ndugu zangu, hali ni mbaya. Ninaomba tusimame pamoja katika maombi. Ni rai yangu, hamtakaa kimya. Kama neno linavyosema, wako wapi wakina mama watakaoomboleza katika malango ya Yerusalemu usiku na mchana? Tukamate malango ya jiji la Dar es Salaam. Hapa ndipo tunapoweza kufanya mikoa mingine ikawa salama au isiwe salama. Watu wanajifunza kutokana na tabia za hapa Dar es Salaam. Mwingiliano wa makabila 121 na mataifa mbalimbali yanayokuja katika nchi yetu, kama ni maadili mabovu, sisi tunayapokea na kuyasambaza katika jamii nzima ya Tanzania. Tukipona sisi, taifa limepona. Ninawaombeni sana sana, na imani baba yetu na mwalimu wetu atakaporejea atapata nafasi ya kukaa naye. Na mimi napita kuambia viongozi wote wa dini, kwa dini zote, vita hii sio ya Makonda. Hii vita ni ya Mungu mwenyewe. Jambo hili halina baraka za kiimani, hakuna dini inayoruhusu. Nimelazimika mpaka kupitia kwenye Qur'ani kuona kama ndugu zetu Waislamu wanaruhusiwa, nao hawaruhusiwi. Jambo hili kiafya ni baya. Hapa napoongea ninao mashoga wanaotaka kuacha, wanatembea na pampers, anajisaidia muda wowote bila kujua.
Jambo hili kwa utamaduni wetu, kwa sheria zetu, ile Penal Code namba 154 imetoa kifungo cha miaka 30 au maisha. Maana yake katika vitu vyote, iwe ni kiafya, iwe ni kiimani, iwe ni kisheria, iwe ni kiutamaduni, ushoga hauruhusiwi. Lakini bado kuna watu wanapiga kelele haki za binadamu. Sema vijana sio wametokea wapi? Hivi kweli haki gani ya kumzalisha mwenzako? Sasa kwa Yesu Kristo yote yanawezekana. Na imekuwa vita kubwa mno, na kesho ninaanza zoezi rasmi. Yote tunatofautiana. Kuna wengine akiwa na zoezi lake gumu anaenda kwa waganga kienyeji, wanapiga na nazi kule. Sisi tukiwa na mambo magumu tunatafuta mitume na manabii, tunakaa tunakula mafuta, kesho tunanyanyuka. Na sisi kazi yetu ya kwanza ambayo tunakwenda kuifanya kesho, hatutaki mtu yoyote yule aendelee kutumia mitandao ya kijamii kusambaza uchafu wa namna hiyo. Kwa cha kwanza, sheria chini ya watu wa TCRA kwenye kamati iliyounda itaenda kushughulika na watu wanaosambaza kwenye mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii ni kwa ajili ya kuhabarisha umma, kuelimisha umma, sio kwa ajili ya kuharibu umma. Lakini la pili, tunaenda kushughulika na wale ambao wamelalamikiwa na familia zao. Ziko kesi nyingi tu, mama anakuambia mume wangu ndio kamlawiti mtoto wangu, na nimeondoka kwenye nyumba, kanifukuza kwenye nyumba, hakuna hata chochote nilichokipata, na hapa naishi kwa kupanga, kwa kuhangaika, lakini kwa kosa alilolifanya baba mwenye nyumba. Kundi la tatu na kuhangaika na wale ambao wametengeneza madangulo. Watumishi wa Mungu mfahamu, movie za ngono zamani zilikuwa zinaektiwa nje zinaletwa hapa. Sasa hivi zinaektiwa hapa hapa Dar es Salaam. Na wanatumia njia mbili. Moja, wanawachukua mabinti, wananunuliwa vinywaji, alafu wanawekea madawa kwenye vinywaji, wanawabeba, wanawapeleka kwenye vyumba vyao, wanaenda kuwarekodi, baadaye wanawatupa. Kwa hiyo mnaweza mkabaki mnalalamika, kuna watu tunaona baharini huku, kumbe wengine wanatupwa kwa kunyweshwa madawa baada ya kueti picha za ngono. Lakini kundi la pili ndio linalofurahia tu, wanakusanywa, wanalipwa hela, wanaenda kufanya, baadaye wanaondoka sawa. Kwa hiyo ni kundi ambalo kesho tunaanza kushughulika nalo. Kundi la nne ni kundi la madangulo. Kuna watu wamesimama barabarani tu, wewe unapita na mwanao, unapita na mama mkwe, yeye amevaa pale kichupi anajiuza. Huu sio mkoa wa staili hiyo. Nataka ule mkoa uliosimikwa madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo kundi lipo, wamejaa huko, ukipita huko wapo tu. Sasa wengine wapiga kelele, oh, sasa mimi nafanya mambo yangu faragha, nimejificha na nini? Sasa kama umejificha, sisi tumejuaje? Hello? Yaani mtu analalamika, mimi nimekaa zangu, nimefanya mambo yangu faragha. Sasa kama umefanya faragha, umejificha, sisi tumejuaje? Kama sisi tumejua, manake tena sio faragha. Kwa hiyo wajitahidi wafanye mambo yao ambayo jicho la Mungu halitawaona, jambo ambalo siamini kama linaweza kutokea. Nimesema haya kwa kifupi, lakini nikijua nilipambana ile ya madawa ya kulevya ilikuwa kubwa. Nimeingia kwa ile wanawake waliotelekezewa na watoto wale, na yenyewe ilikuwa kubwa. Kaingia kwa mashisha ilikuwa kubwa, lakini hii ya nne ni kubwa zaidi. Ni kubwa zaidi kwa sababu gani? Tanzania kwa mtandao wa mashoga ndio wameiteua kuwa ni nchi ya kuwasaidia kusambaza ushoga wa Afrika. Na moja ya sifa kubwa wanaoiona ni kwamba Mtanzania anapendwa na kila Mwafrika.
Kwa tukimtumia Mtanzania tunamtumia mtu mzuri zaidi anaweza akatufikishia ujumbe kwa mataifa mengine ya Afrika. Na lengo lao ni kutukosanisha na Mungu. Kama ambavyo wao na nchi zao wameshakosana na Mungu, ndio maana wanakula magarika kila siku. Hawaishi kuwa na matetemeko na kila aina matishio ya ugaidi yako juu yao kwa sababu wamemwasi Mungu. Wanataka Afrika nayo iwe sehemu na Tanzania itumike kama njia ya kufikisha ujumbe wao wa uovu, jambo ambalo nina uhakika kwa mafuta ambayo Mungu amempaka Rais Magufuli, kwa mafuta ambayo Mungu ametupaka kwa kusudi la kanisa, hawatashinda. Mkipata nafasi nyie fuatilieni tu habari za duniani kule, utaona jinsi ambavyo wanahangaika kama vile ni haki. Sasa sielewi, labda watumishi wa Mungu mnaweza mkanieleza. Juzi wakati na wakabidhi wanajeshi magari pale, nilikuwa nauliza wale ndugu zangu, hivi hawa waliotuletea Injili wakatufundisha habari ya kwenda mbinguni, ndio hawa wanarudi kutuambia ushoga ni haki? Walikuja wamishonari hapa wakatufundisha, tukaamini. Sasa leo wanakuja kutuambia tena ni jambo la kawaida. Na ndugu zanguni na wazazi na wasii, fuatilieni sana mienendo ya watoto. Na ndio maana makanisa
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.